Poleni.
Huyu anaitwa Margaret, ni miongoni mwa wale wajane waliopokea leo na air na ambulance. Tunashukuru sana kusaidia kuja hawa. Wakati tulipoenda kule Morogoro kuassess, kuna wengine ambao tuliona kwa hawezi kuja na usafiri wa barabara, ikabidi huyu anaitwa Margaret, anaitwa Margaret Francis Mtunguja.
Ndio, ndio. Anaitwa Margaret nani? Anaitwa Margaret Francis Mtunguja, Margaret Francis Mtunguja.
Francis Mtunguja.
Mtunguja, ana miaka 44.
Eh, 44. Sasa hivi hapa tunajitahidi kwa sababu yeye amepata maumivu, ameungua sehemu kubwa ya mwili na pia koo imeingia hewa, imeingia wachafu ile ya carbon. Kwa hiyo tumemwekea mashine ya kupumulia na tumempa dawa za kupumzisha maumivu na wataalamu wako ndio wanajaribu kumstabilize. Kwa hiyo sasa hapa idarani emergency mpaka sasa hivi ni hao watatu walioko hapa, kuna huyu Margaret na wengine hapa tutaendelea kuwaona, wengine wako wodini na ICU mheshimiwa.
Poleni sana, tunawashukuru kwa yote mnayoyafanya.
Asante sana mheshimiwa.
Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amsaidie.
Asante sana mheshimiwa. Asante. Wengine wako hapa.
Jamani, poleni na kazi. Asante sana.
Na huyu ndio mwingine katika wale ambao wamekuja na helikopta. Huyu anaitwa Salum. Naye ni anaitwa Salum, jina lake nataka.
Salumu nani?
Salum Alfani. Sawa.
Salumu?
Salum Alfani.
Salum Alfani.
Huyu anaitwa Salum Alfani, ana miaka 20.
Ndio.
Naye ni miongoni mwa wale waliozidiwa zaidi, naye tumeshamwekea mashine ya kupumulia na ameumia sana, na ameungua sana mpaka kwenye mapafu yake. Kwa hiyo tumeshapa mashine ya kupumulia kwenye mashine hapa. Baada ya hapa tutampeleka ICU.
Progress yake
Sasa hivi polisi hatuna jibu sahihi mpaka sasa hivi. Sasa hivi tunampa tiba, alafu mengine tutaendelea kumwangalia.
Extent ya
Accident ni kubwa
asante ngapi ndani?
100.
almost 100.
Jamani, poleni sana, tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa. Mungu awajalie, endeleeni kufanya hiyo kazi. Poleni sana madaktari, pamoja na huyu hapa.
Huyu naye amekuja sasa hivi. Na huyu ni miongoni mwa wale ingia sasa hivi.
Ndio.
Kutoka wapi? Huyu ni sio majeruhi hawa, hawa ni wa kawaida.
Haya mama, pole, Mungu akusaidie. Haya, haya, asante sana. Jamani, habari zenu? Poleni na mgonjwa.
Huyu mgonjwa wetu anaitwa Muhidini Mtingiwa, ana miaka 42, anatokea Morogoro na amefika hapa takriban lisaa moja iliyopita. Kwa bahati mbaya ameungua zaidi ya asilimia 95, imebakia sehemu kidogo tu ya kichwa, na kwa sasa pamoja na timu yangu tumemaliza kumfanyia dressing na tupo tayari kumpeleka ICU, na anatetemeka kwa sababu ya ubaridi kutokana na ile hali ya kuwa ameungua, na tunajitahidi kumpasha moto kwa kumpa drip ambazo tunazipitishia kwenye chombo cha moto kidogo.
Na kumfunika. Mheshimiwa ni miongoni mwa wale watatu ambao wamekuja na helikopta ya jeshi.
Na pia
Huyu anaitwa nani?
Muhidini Mtingiwa.
Tingiwa. Kwa hiyo alipata wala.
Amepewa dawa,
Yeah.
amepewa dawa za maumivu. Huyu kidogo alikuwa anaongea, lakini kwa vile ameungua sana tumeshampa dawa za maumivu ili aweze kupunguza maumivu makali aliyokuwa nayo.
Jamani, poleni. Tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa, muendelee kuitoa kwa wagonjwa wetu, na Mungu awajalie sana na mjalie mgonjwa pia apone.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, poleni sana. Haya.
Baada ya kupita pale,
Almost 100.
Eh?
Almost 90.
baada ya kupita pale na toroli, maana lile pale lori lilipasuka kwa nguvu kama bomu, moto ndio
Ndio. Ndio. Hapa itakusaidia angalau kununua hata juice.
haya sana.
Haya, asante sana. Pole sana. Haya. Jamani, poleni sana na kazi nzuri mnazozifanya. Mungu awasaidie sana. Haya, poleni sana. Huyu amelala eh?
Eh, huyu amelala na Sorry, Osman. Kwa hiyo wote ambao
Nataka kusalimia ingia huko.
Athmani, ujambo? Athmani, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri huku.
Hali yako inasemaje?
Hali yangu naendelea vizuri.
Ndio. Pole sana. Itakusaidia hii hapa basi shilingi 500,000 ukanunue hata juisi.
Nashukuru sana kwa.
Unaitwa nani baba? Shabani. Na ule ugua moto. Ndio, hali yako unaendeleaje?
Shabani, unakumbuka ulikuwa unafanya nini?
Haya, hii hapa bana, utanunulia hata juisi na nini. Poleni sana na nyinyi, hongereni sana. Kamanda, haya, asante sana. Haya sana, tunashukuru sana. Jamani, hamjambo? Unaitwa nani? Sururu Hussein. Unaendeleaje? Pole sana. Ndio. Na uliugua moto. Ndio. Unaelekea Mtwara. Ndio. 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 Basi hii hapa ili kusaidia utanunua hata juisi hata nini.
Asante mzee.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda Mtwara.
Ndo nyumbani.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Mtwara Kuchere.
Mtwara kuchelewa.
Haya bwana, Mungu akusaidie upone haraka.
Nashukuru sana mzee.
Haya, asante. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Shabani Maliganya.
Shabani. Na ulipatia nani Shabani hii Mariganya.
Mimi ni dereva wa lori.
Ndio.
Nilipofika hapa ile gari iliyopata accident, ile tanki ile, mimi naendesha lori la Bravo Logistics.
Lori gani? Wewe unaendesha lori gani? Ndio.
Sasa ile lori ni ya jamaa yangu, nikasema ngoja nijitahidi nitoe msaada.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi nashuka kufika pale kitendo cha dakika 3 ukalipuka moto pale, nikapata madhara haya.
Ndio. Ndio.
Lakini tukafanya mawasiliano, wakachukua wenyewe gari lao, waanze kufanyia kazi.
Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ulikuwa unatoka wapi?
Mimi nilikuwa natoka kubeba micheki Ifakara.
Ifakara. Hii hapa baba ikusaidia angalau utanunulia hata juisi hata nini ukiwa hapo hospitali.
Asante, asante baba, asante baba, Mungu akubariki sana.
Saba Shabani. Haya, asante sana. Jamani, poleni sana. Wewe unaitwa nani? Mazoya.
Mazoya pula.
Mazoya Puya.
Pula.
Pura.
Elichene.
Ulimhola.
Nene baba nali mhola. Aba nalita kushika kumpate mimbiliko. Nashukuru sana. Yaya nalipila baba.
Walingira kahe baba.
Nene baba nalimba tena alifakala nisa nushoka lulu nasamulile mbatiniyoka. Sasa kukageta ila mabuko mubishingulwa.
Usijujali baba. Yeye yaro shilingi 500,000 ila kukunana okuyulya lulu juisi uli musibitali.
Wabecha baba Magufuli.
Sawa Mazoya.
Wabecha baba.
Pila kalulu.
Wabecha baba. Yani baba nashukuru sana.
Wabeja sana. Wabeja.
Elichene baba.
Jambo baba. Marhaba, unaitwa nani? Saidi. Unaendeleaje hali yako? Haya. Ingia hapa baada kusaidia ila 500 utunze Saidi. Na wewe unaitwa nani baba? Nani?
Hii hapa dada yangu, kusaidia upone, utakuwa unanunua hata juisi. Mungu akujalie sana, tuko pamoja na Mungu awatunze. Haya baba, ndio. Haya, asante sana. Tuko pamoja. Mazoea.